Mimi Juma Makungu Juma naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu waziri wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi Masud Hussein Idi naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kazi zangu za katibu mkuu katika ofisi ya Rais Ikulu, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Rajab Yusuf Mkasaba naapa kwamba nitatumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Dr. Maua Abi Daftari naapa kwamba katika utekelezaji wa kazi zangu za kamishna wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo.
Mimi Rashid Ali Salim naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu katibu mkuu katika Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Alhamdulillah.
Sekta ya bahari kama nilivyoona mheshimiwa anasisitiza sana swala la uchumi wa buluu, kwa watatumia vizuri sekta ya bahari ile na kuwasaidia kina mama sana, kina wengine, kina baba siku hizi wanalima mwani, kwa sababu najua zao la mwani sasa hivi Mheshimiwa Rais mwenyewe amelitilia mkazo. Mbali Mheshimiwa Rais, hata tunaona Mama Maria Mwinyi kupitia NGO yake ya Maisha Bora amekuwa akisisitiza na anawapa moyo na kutoa hata vifaa kwa ajili ya kuwasaidia kina mama katika swala zima la uchumi wa buluu kupitia zao la mwani.